Na bodi ya utalii ya Kenya KTB imetangaza mipango ya kuweka tena Lamu kama kisiwa cha sherehe kwa ajili ya wageni wanaoendelea kuingia katika eneo hilo. Yanajiri kufuatia tamasha la kitamaduni la Lamu lililokuwa na mafanikio makubwa mwishoni mwa juma. Takriban washiriki 30,000 wakiwemo wageni wa kimataifa kutoka Marekani, Uingereza, Ufaransa, Uholanzi, Poland, Italia na Asia, miongoni mwa nchi nyingine, wakisherehekea hafla hiyo ya siku 3 iliyoambatana na shughuli mbalimbali zikiwemo mbio za punda, mbio za jahazi, maonyesho ya ngoma na mashindano ya uvuvi. Akihutubia washikadau wa utalii kando ya hafla hiyo, mwenyekiti wa KTB Francis Gichaba alisema kwamba sherehe kadhaa zinazofanyika kisiwani mwaka mzima zina uwezo wa kuvutia wanaofika Lamu kila mara.
These islands are connected by boat transport, and it's within 5, 6, 7, 10 minutes. So that would be the likely area that tourism is going to expand in terms of hotel accommodation, in terms of entertainment, in terms of wellness. This morning, I was speaking to some of the investors from the Netherlands, and they are already considering putting up a wellness center in Manda Island. The government has also expanded the road between Malindi and Lamu. Of course, we know the road between Mombasa and Malindi is under construction into a dual carriageway. Yesterday, we went to the Lamu port and we saw the road, the Lapsset Road, that links Lamu and Garissa, already under construction. We are told that it's now beyond 70% progress has been made. So this area is going to be linked up not only by air, which is fantastic at the moment, but also by road network. So we are looking at more visitations coming, and as we highlight, we know that the means of arriving here will have been taken care of.